Leo ni siku nyingine tena muhimu, tunazindua muonekano mpya wa reception au mapokezi ya makao makuu ya TTCL ex-Telecom. Tunaokuja na kauli mbiu ya rudi nyumbani kumenoga. Nafikiri leo tunazidi kuwathibitishia wananchi wa Tanzania kwa ujumla kwamba kweli nyumbani kunazidi kunoga. Uzinduzi huu ni moja kati ya mipango inayokwenda sambamba na strategic business plan, kwa maana mpango mkakati wa biashara 2016 mpaka 2019, ambayo imejikita kwenye kuboresha huduma kwa wateja. Mapokezi, kama mtakubaliana na mimi, ni sehemu muhimu sana inayotoa taswira ya taasisi nzima, inayotoa taswira ya namna watu waliokuwemo kwenye jengo hilo namna gani wanawahudumia wateja.
Na vijana nao pia wana thamani yao kubwa. Ukija sasa hivi hapa utakuta damu changa ambazo zinachemka moto ndio ziko sasa hivi kuongoza TTCL iende mbele. Wazee tuliokuwepo hapa, kazi yetu sisi kuwaunga mkono ili tuende mbele. Sasa damu changa hizi tunataka zifanye ile kazi ambayo inatakiwa ifanywe, kuhudumia wateja kwa hali ya juu, kwa hali ya juu, bila hofu, bila ya woga. Mnahudumia wateja bila hofu, bila ya woga. Mtu akitaka DG amuone, usiseme bwana ngoja mpaka nikaulize huko. Lazima uwe hizi information unazo, ujue kuwa unampa confidence kuwa wewe unaweza kumpangia akamuone DG. Anataka kujua jinsi tunafanya biashara hapa. Lazima haya mabango tulionayo na unafuu, lazima yawe kwenye fingertips. Mtu unampa information yote pale. Na hivi ndivyo ambavyo kampuni na mashirika yanakwenda mbele. Wale watu ambao wako mstari wa mbele pale wakiwa wanaifanya ile kazi kwa kujiamini, kwa kujiona wao ndio lile shirika. Wala usijifikirie wewe binafsi. Usijifikirie wewe binafsi. Nimeshasema mara kadha sasa hivi. Ukiwa unafanya kitu unajifikiria wewe, ukitoka duniani hapa utakuwa umefeli, umeshindwa.